Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni siku nyingine ya Ijumaa ya Februari mosi mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio ili kupata machache kati ya yale mengi yaliyojiri kwa siku ya leo. Jina langu ni Aurea Simtowe, karibu. Na tuanzie jijini Arusha ambapo marais wanne wa nchi za Afrika ya Mashariki wameanza kikao cha ndani kujadili masuala mbalimbali ya jumuiya hiyo. Marais hao ni John Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Uhuru Kenyatta wa Jamhuri ya Watu wa Kenya, Yoweri Museveni rais wa Uganda na Paul Kagame wa Rwanda. Kwa upande wa rais wa Burundi, Pierre Nkurunziza anawakilishwa na makamu wa rais, huku rais wa Sudani Kusini akiwakilishwa na waziri wa mambo ya nje. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, miongoni mwa ajenda watakazojadili ni kuidhinisha taifa la Kenya kugombea wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kipindi cha mwaka 2021 2022. Nyingine ni kupata taarifa ya mchakato wa Somalia kujiunga na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na kupata taarifa ya itifaki ya masuala ya Umoja wa Forodha. Wakuu hao wa nchi pia wanatarajia kujadiliana juu ya mchakato wa shirikisho la kisiasa la Afrika ya Mashariki na taarifa mbalimbali za kifedha na utendaji wa sekretarieti. Na tukitoka jijini Arusha tunaenda jijini Dodoma bungeni ambapo kiasi cha shilingi bilioni 27.1 za michango ya wanachama katika Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF zipo hatarini kupotea kutokana na miradi ya uwekezaji ya shirika hilo isiyo na tija. Hayo yameelezwa leo bungeni jijini Dodoma na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali Naghenjwa Kaboyoka wakati akisoma taarifa ya shughuli za kamati hiyo kwa mwaka 2018. Amesema NSSF imefanya miradi ya uwekezaji ambayo umelitia hasara shirika kwa kiasi kikubwa, kwani miradi mingi ilikuwa imebuniwa bila kufanya upembuzi yakinifu. Waziri wa Madini Doto Biteko na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ni miongoni mwa viongozi watakaoshiriki mazishi ya marehemu Jumanne Ngoma aliyevumbua madini aina ya Tanzanite. Akizungumza leo baada ya swala ya kuombea mwili wa baba yake iliyofanyika katika msikiti wa Maamur Upanga, mtoto wa marehemu Hassan Ngoma amesema pia katibu mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila atahudhuria mazishi hayo.
Baada ya kufanya dua, tumefanya swala ya marehemu, lakini pia tumepata dua. Baada ya dua, kinachoendelea sasa hivi ni kwamba utaratibu uliopo, mwili utapumzika kidogo hapa kwenye sehemu ya kuhifadhia Masjid Maamur, wakati taratibu nyingine za kukamilisha za safari zinakamilika wizarani, serikalini na viongozi mbalimbali ambao wanatupa utaratibu mbalimbali. Lakini kwa sasa mwili utakaa hapo. Tunafikiria kuanza safari mida ya saa 10 hivi kuelekea kijiji cha Makanya, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro.
Na tuhitimishe matukio kwa kupata taarifa za michezo ambapo aliyekuwa makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Michael Wambura amefunguka kwamba hajapokea barua ya mwaliko katika mkutano mkuu wa shirikisho. TFF wanafanya mkutano wao mkuu wa mwaka kesho jijini Arusha, lakini Wambura hatokuwepo kutokana na kutopata mwaliko. Akizungumza Februari mosi mbele ya waandishi wa habari, Wambura amesema kwamba inabidi atumie uungwana wa kutohudhuria kwenye mkutano huo kutokana hajapata mwaliko. Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, jioni njema.